Kiss of sin.
Tena wewe ukae kimya kabisa. Yaani nikwambie baba Kitezo, alichokifanya huyu nikikuhadisia baba Kitezo utachoka.
Mimi nimefanyaje?
Nini tatizo tena? Yaani kuna tatizo unaongeza tatizo mama. Mbona mimi mnanichanganya?
Yaani sio kuchanganya tu, unachanganyikiwa wote hapa.
Mama nini kafanyaje tena huyu?
Yaani mimi nakwambia watoto hawa.
Huyu kafanyaje tena? Kafanya nini tena?
Baba Kitezo mume wangu, Aisha nimembana nakwambia kanihadisia huyu Muta amemtaka.
Shangazi, acha uongo. Mimi nimtake mwanao? Yaani mimi nimtake mwanao?
Alikuwa anamtaka kimapenzi.
Wewe mama unasema nini?
Sikiliza wewe bwege mtozeni. Umesikia?
Shangazi, unanitukana mimi?
Baba Kitezo mume wangu, wewe endelea kushughulika nao. So mimi nikamtafuta huyo Aisha.
Sawa sawa.
Unajua nini mjomba? Shangazi kanichoka.
Unasema nini shida?
Shangazi kanichoka. Ana uhakika na anachokisema.
Nilikuwaje?
Sasa mimi unavyoniona mimi na akili yangu binamu kabisa binamu. Shangazi kanichoka. Mimi nakwambia hapa penyewe kanipiga makofi. Mimi shangazi wa kunipiga mimi makofi.
Hivi wewe mjomba, hivi kweli shangazi zako anaweza kusinzia maneno anayosema wewe?
Ah ah. Mjomba, mimi ni mtu mzima.
Mtu mzima?
Ah, mjomba.
Wewe mjomba, unaweza kufanya kitu kama hichi? Mwanangu mimi. Hivi unajua pesa gani nimemsomesha mwanangu?
Mjomba, mimi nakuheshimu. Siwezi nikafanya kitu kama hicho. Shangazi anasingizia.
Unasemaje wewe? Hivi unajua uchungu wa kusomesha mtoto wewe?
Mjomba, kama mmenichoka mniambie. Mimi siwezi kufanya kitu kama hicho. Yule ni binamu yangu.
Mjomba, hakuna kuchoka hapa, sawa? Wewe mjomba, tumekuleta sisi hapa. Sisi hatujakuchoka. Ila kwa vitendo unavyofanya mimi sio vizuri.
Sasa mjomba, nyinyi mmenileta hapa alafu mimi naweza kuwafanyia kitu kama hicho?
Sisi tunajuaje? Na maana shangazi zako anakusingizia maneno unayosema wewe.
Muite mwanao muulize kama mimi naweza kufanya kitu kama hicho. Mimi nina hasira kwanza, shangazi kanipiga kofi. Kwa nini anipige kofi?
Sasa huyo shangazi mwanangu si ndo kasema kweli wewe unamchokoza, unamsumbua mtoto haraka, siku mzima unamsumbua.
Mnamsikiliza mwanenu. Ah ah. Chei ni munkosheza.
Sasa ngoja nimuite.
Timwena kuntera mpivi.
Sasa nataka nimuite. Na kama ni kweli umefanya hivyo, utanitambua huko ndani, sawa?
Mjomba.
Nakwambia kweli utanitambua sababu mimi nimekuleta hapa uje utulie. Sasa unakuja kufanya mambo gani? Unakuja kumharibia mwanangu mimi.
Mjomba, mimi mmenichoka, nishajua mmenichoka.
Ah, nimekwambia hivi, kama ni kweli utanitambua huko ndani. Ngoja aje hapa.
Muite muulize.
Ah, kwanza hebu ondoka kwanza. Nenda.
Na huyo mwanao nikimuona leo atanikoma.
Ah, ondoka. Maana mnachanganya sasa mwenyewe nishakuruhusiwa hapa mtoto wangu. Pia nadhani hapa nimekuja. Hapa mtoto. Nenda kamtafuta wewe wako aje hapa.
Ila lakini nasema hivi, humo ndani nishajua mmenichoka.
Sasa wewe tukija na sijalala. Ah, wewe nenda hapa kwa baadaye nitakuja. Kwa tukija nimelala sijalala vizuri hapa kutoka changanya, na yeye unachanganya.
Kaka,
Poa vipi?
poa.
Umefuata nini tena?
Kuna kitu tu nataka nikwambie.
Yaani wewe unataka kuongea na mimi?
Ndiyo.
Hivi dada, uishi matatizo na mimi?
Hamna, kuna kitu kizuri nataka nikwambie tena.
Eh?
Eh.
Umesahau ulichokifanya?
Mimi sijafanya kitu.
Hujafanya kitu?
Ndiyo.
Yule mkaka umemwagiza nini?
Mkaka gani? Mimi sijamtuma mtu yoyote.
Siku na mkaka umeliagiza limekuja linaliletea mazengo mazengo. Umesahau eh?
Hamna, hamna kweli yani, naomba uniamini.
Wewe kumbuke mimi ni mwaya.
Hamna bwana, mimi nimekuja kwa uzuri. Kwa hiyo naomba unipe dakika 5 tu nikwambie kitu ambacho nataka.
Haya, nikuliliza gamba. Gamba nkuulile.
Sio ukiniongelesha hivyo mimi sielewi.
Naona unaniletea mizingo. Ah, wewe si una shida na mimi?
Mimi hapa nilikuwa mimi hapa
Wewe nini? Ongea.
Usinisogelee. Alafu wewe nishakujua. Sisi wayo unajua tuna experience. Kuna confidence na experience. Nishajua unachokitaka. Kwa taarifa yako, uje na 10,000 yangu na mimi nitakupa pochi yako.
Amna.
Unachokitaka nishajua wewe. Hebu niache.
Amna bana, naomba nikubalie basi.
We.
Ukimuona ni mdogo, akili nyingi kichwani bana, kifupi ni mahiri huyu Kitezo, kifupi ni jembe mwana Kitezo, hata baba yake.
Odi odi.
Karibu.
Kama.
Marahaba, karibuni.
Asante.
Salama, karibu.
Habari hapa.
Salama tu, karibu.
Asante.
Nakusikiliza.
Mama, mimi nimekuja hapa kuja kukutetea. Hali yangu ya uchumi kweli haiko sawa. Ndio maana unipigia simu hii. Sababu najua, ila naomba nisamehe sana kama mwanao.
Sasa kama hali yako kiuchumi imeyumba, mimi inanisaidia nini?
Mama, tunajua kama unamdai, lakini jaribu kutumia uungwana tu hata kidogo.
Sikiliza kitu gani? Mimi hapa sina cha kusikiliza. Ninachokitaka hapa ni kodi yangu ya nyumba na sio vinginevyo.
Mama, mimi kama mwanao nishakuzungusha kwenye kodi hata siku moja?
Hiyo miezi mitatu uliokaa ulilipa. Sikunizungusha huko. Nimesema mziwanda ondokeni. Yaani mimi nikazani mmekuja hapa kunipa pesa, kumbe mnakuja na maneno matupu. Nimesema ondokeni.
Mama, pia kuja kukupa maneno matupu pia ni busara.
Nimesema ondoka, alafu siku nyingine tusifatane fatane mpaka majumbani. Kwani simu huna? Huna simu?
Basi mama, naomba nisamehe mimi.
Kwendeni zenu huko. Ninachotaka mimi hapa ni kodi yangu na sio maneno matupu.
Sawa mama, naomba nisamehe sana. Nisamehe sana mimi mwanao.
Pumbavu.
Sasa mdogo wangu tunafanyaje? Mambo yenyewe ndo kama hayo ulivyoyaona.
Dada, mimi nishachanganyikiwa hapa, ni sielewi nifanyaje. Mama mwenyewe kwa kutoka hapa kwenye nyumba kaongea maneno mwenyewe shahidi ulivyosikia alipoongea pia. Kwa mimi wacha zangu hivi mtaani nikajua napambana vipi nifete vipi ili nimpe mkubwa hela yake. Yaani sielewi hapa.
Haya. Na vipi kuhusu masuala ya wewe na mkeo?
Na mwanamke sasa hivi, dada, sasa hivi siwezi tena mwanamke, nawaza pesa ya watu. Sawa. Yaani mimi mwanamke sasa hivi hata unisaidia kitu chochote. Kama atakuwa ataondoka sawa, kama atakuwa ataolewa sawa, mimi nitatafuta mwanamke mwingine nitaoa. Nifanyaje?
Haya sawa, ila kama unatumia vijiti ifi yangu fanya uache, maana umri unaenda, haurudi nyuma, unazidi kusonga mbele.
Hey. Oh, mazito hayo. Sawa wifi yangu, nimekusikia.
Haya, nimekushauri tu ifi yangu, ushauri wa bure tu, maana ndoa bila mtoto sio kweli mwenzangu.
Haya. Hatari. Wifi ninaye na ninatamba naye.
Haswa kwa wifi tu shogangu umempata. Ndio hiyo wifi yangu. Zaa niitwa hata anti, mwenyewe nafurahi kuitwa anti. Kama hicho kijiti kitosho shogangu. Zaa hata watoto wawili au watatu ndio uje kuweka. Hata mtoto mmoja hata kusingiziwa, unatia kijiti shogangu, unazidi kuzeeka, haurudi nyuma.
Basi wifi inatosha, si nishakusikia au nataka mambo mengine tena?
Inaniuma mimi ifi yako, kutoka kuzaa miaka miwili si mchezo, unakuwa tu unakwenda chooni. Hata mtoto mmoja ifi yangu sija kuona kutema mate, labda kunituma ndimu dukani, labda kunituma sijui udongo. Toka nimefika hapa naona kimya, au unatumia uzazi wa mpango shoga yangu. Maana wanawake wa mjini hatari.
Kwa kweli kuwa uyaone. Hivi wewe kuniuliza maswali kama haya?
Kwani ifi yangu mimi ni vibaya kukuuliza wewe?
Kidogo basi. Sasa vipi?
Poa, niambie.
Safi mzima.
Niko poa.
Ongea kidogo mtaani hapa. Sijakuona. Sijakuona mtaani kwetu.
Nakaa hapo tu nyuma, mbona mimi nakujua?
Unifahamu? Wow, nimefurahi kusikia hivi.
Niambie.
Poa. Unaitwa nani?
Amina.
Unaendana na jina lako.
Asante.
Mbona umefurahi sana?
Nimefurahi. Kwani kuna ubaya?
Unasema nini? Mrembo sana.
Nashukuru. Mungu kaumba, mama kazaa.
Sawa, tusiongee sana tupoteza muda. Kwa sababu kuna sehemu pia na wahi.
Nitaitambulisha basi.
Haina shida.
Bye.
Kitezo, hata baba yake anamwaminia. Kitezo, oh, Kitezo, Kitezo.